Tumalizie na ripoti kutoka Tanga, habari za kitaifa. Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo amewaagiza wakurugenzi wote nchini kukamilisha ujenzi wa vyumba vya madarasa na vyoo kabla ya mwisho wa muhula ujao wa masomo.
Naibu Waziri Jafo ametoa kauli hiyo wakati wa ziara yake ya kukagua miradi ya maendeleo inayotekelezwa na serikali mkoani Tanga. Tujiunge na mwandishi wetu Betha Mwambela kwa taarifa zaidi.
Naibu Waziri Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Suleiman Jaffo akiwa katika ziara yake mkoani Tanga, ambapo pamoja na maeneo mengine yaliyopita amepata nafasi ya kukagua miradi ya maendeleo inayotekelezwa na serikali katika halmashauri ya jiji la Tanga, na kisha akatoa agizo kwa wakurugenzi wote nchini.
Lakini kazi inasuasua. Lakini nimekuja hapa Tanga nimekuta tofauti. Kwa mkurugenzi ndio maana ulikuwa na sababu kubakishwa hapa. Hongera sana. Lakini kupitia hapa naomba niwaagize wakurugenzi wote Tanzania. Zile fedha za ujenzi wa nyumba, vyoo na madarasa tuliweka deadline ambaye zisipite mwezi wa 12. Endapo mkurugenzi yote anazembea mpaka mwezi wa 12 zile fedha zinamlalia, Mheshimiwa Rais atajua nini cha kufanya. Kwa sababu hatutaki uzembe wa aina yote. Fedha ziko site, tunataka shule ziende nani, miundombinu ikamilike. Fedha zimekwenda, lakini nimetembelea maeneo mengine bado watu wanasuasua.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Tanga Daudi Mayeji akaelezea namna walivyozitumia fedha walizoletewa na serikali kwa ajili ya kujenga miundombinu katika shule tatu.
Tunamaliza kwa maana ya kwamba kule Chongoleani ambako tulipeleka milioni 22 ilikuwa ni kujenga matundu mawili ya vyoo pamoja na kuweka umeme shule ya sekondari. Tayari umeme unawaka na vile vyoo vinatumika. Ile shule ya Ndaoya madarasa mawili yamekamilika yanatumika, pamoja na vyoo matundu 8 ya wanafunzi yanatumika. Tunamalizia matundu mawili kwa ajili ya walimu. Na hapa kulikuwa na matundu 18. 8 yalikwisha kamilika, 8 yanaendelea kumaliziwa na yale mawili yanaendelea yanakamilishwa.
Lusajo Gwakisa ni afisa elimu wa jiji la Tanga. Hapa anaeleza namna walivyojipanga katika kuwasaidia walimu na wanafunzi kwa kuimarisha miundombinu ya mfumo wa mawasiliano.
Tumeimarisha miundombinu ya mfumo wa mawasiliano kwa kununua kompyuta 4, laptop 2 na desktop 2. Vile vile tumejaribu kugawa walimu kulingana na ikama katika shule.
Mradi huo wa SEDEP unaotekelezwa na serikali katika shule 528 nchini kote, kwa halmashauri ya jiji la Tanga wamepata shule tatu ambazo ni Pande Magubeni, Ndaoya pamoja na Chongoleani. Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.
Na ripoti ya Betha Mwambela kutoka Tanga inahitimisha habari za kitaifa. Lakini